Karibu tena na tena na tena, mimi naitwa Emerson Icon, ambapo leo nimekudondoshea kitu kingine kipya kabisa ambacho kinafahamika na kinazungumzwa sana na kina mashabiki wengi sana na kinapendwa sana na hakibagui, anaweza akashabikia mtu yeyote yule, jinsia yeyote ile. Soka hili ambalo tunalifahamu ni kuwa shabiki anao uhuru wa kupata burudani ya moja kwa moja, the same hata kwa mchezaji kupata burudani ile ile ambayo shabiki anaifeel, na wakati mwingine shabiki inaonyesha kuwa ndo anajua zaidi kuliko ambaye anaperform ile kitu. Kuna mpaka mashabiki wengine wanapandagwa na midadi, anakuwa anataka kupiga yeye mwenyewe, yani kama uko karibu naye na ana midadi hiyo, basi unaweza ukashangaa umekula buti la uso, yani ile tu midadi anakuwa anahisi kama yuko uwanjani. Hilo ndilo soka, lina sheria zake 17 ambazo zipo zimewekwa. Je, tunazifahamu hizi sheria? Ndizo ambazo zipo, na kama zipo basi hizo sheria ni zipi? Leo tunaulizana. Nadhani unajua kuwa Fasihi Media House ni thamani ya mtaa. Anyway, tugeukie upande wa leo ambao ni upande wa soka. Leo bwana, tunazungumzia kuhusu soka. Ujue pia duniani kuna michezo mingi sana na ina wapenzi wengi sana, au tuseme ina mashabiki wengi sana, lakini soka kwa kiwango kikubwa zaidi umekuwa ni mchezo ambao unafuatiliwa kwa undani zaidi na imekuwa ni biashara kubwa sana duniani. Hii ni burudani kwa watu wote. Yaani hapa tunamaanisha kwamba yule ambaye anacheza, lakini pia yule ambaye anashabikia, kwa maana ya mchezaji na shabiki, wote hawa huwa wanakula burudani. Tunaweza kusema ni burudani sawa. Na ukiongelea kuhusu soka bwana, huwezi kuacha kumtaja mchezaji mashuhuri wa Brazil, anaitwa Ronaldo de Assis Moreira, almaarufu kama Ronaldinho Gaucho. Huyu bwana ni mmoja ya waburudishaji ambao mpira kwao ulikuwa unatii, na hakika alipokuwa kiwanjani, basi nyasi za kiwanja, mistari ya uwanja, nguzo za golini, wachezaji na watazamaji wote duniani walitii kuwa ndani ya uwanja alikuweko mwanaume, yani akifanya shughuli yake. Kwa upande wa Gaucho, haikuwa ajabu kusikia kupata kusaini deal kama ambasada wa bidhaa fulani. Tulitegemea sana kusikia deal kama hizo akizisaini mchezi. Sema sasa, moja kati ya jambo la kufurahisha zaidi ni kwamba Gaucho aliwahi kupoteza kama pound 5,000 hivi kwa mwaka, ambazo ni sawa na bilioni 1.5 hivi kwa pesa za Kitanzania, na hiyo ilikuwa ni kufuatia kwa kusitishwa deal yake ya brand ambassador na kampuni ya Coca-Cola pale tu alipokutwa anakunywa kinywaji cha Pepsi kama burudani. Noma na nusu. Achana na Gaucho, tunarudi kwenye mpira wenyewe, sio? Bila shaka wapenzi wa soka mmewahi kusikia juu ya mpira unaoongozwa na sheria 17, eh? Mara utasikia hapo mwamuzi katumia sheria 17 za mchezo wa soka. Sasa tunaulizana mimi na wewe, hizi sheria 17 za soka ndo zipi hizo? Tunazifahamu au tunajua sheria za soka ila hatujui kama ndo hizo? Basi katika kuulizana tu nimeona nije na moja kati ya sheria hizo 17, nayo ni sheria ya 11 ambayo inazungumzika, yani kuotea, kuiba ama offside kwa lugha nyingine.
Naitwa Mendi Joseph. Sheria 17 za soka, moja kabisa ni uwanja. Ujue uwanja ndio kila kitu na kama uwanja hauwezi kuwepo, tunajua kabisa kwamba mpira hauwezi kufanyika, na ndio maana ukiangalia nchi ambazo zina miundombinu mizuri, tunazungumzia kiwanja, hata soka lao pia liko vyema.
Yes, mi naitwa Matereka Junior. Yes, kwenye soka kuna sheria 17 ndio tunafahamu, lakini sheria mojawapo ambayo ili basi mchezo uweze kuchezwa basi lazima pawepo pia na mpira, lakini pia ukishana na uwanja ambao ndo kitu cha msingi cha kwanza, lazima pawepo na vibendera vile ambavyo vinaonyesha kwamba huu ni mwisho wa uwanja. Zamani vibendera vile vilikuwa vinakaa mpaka katikati, mwenye magoli mwisho, lakini katikati kulikuwa pia bendera pia, lakini kwa sababu ya kuendelea wakasema kwamba katikati haina haja kwa sababu ni katikati ya uwanja, wakavitoa. Lakini vibendera vinne lazima vikae kwenye mwisho wa uwanja, upande wa kushoto na kulia, kwa magoli yote mawili.
Dondoka na komenti yako hapo chini kuhusu sheria hizo 17 za soka, kama unazifahamu ama kama huzifahamu, eleza ukweli wako, undani wako. Sio kesi, sio deni. Hii ni Fasihi Media House na hii ni Tuulizane. Usisahau kusubscribe pamoja na kulike. Fasihi Media House, thamani ya mtaa.